Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اصرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير.
Amin. Amin.
اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Amin.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajma'in, walhamdulillah. Naam, ikiwa tunaendelea na uradi wetu wa kuwasoma salaf saleh ambao ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Jana tumemwona Anas bin Malik na bila shaka tulipata faida. Tulijifunza mambo makubwa kwa sahaba huyu, na insha Allah leo tuna sahaba mtukufu kabisa anaitwa Said ibn Amir Jumahiyu. Almuarrikhuna, wataalamu wa tarikh, wanasema Said ibn Amri rajulu ishtara al-akhirata bid-dunya, yeye alinunua akhera kwa kuiuza dunia. Sisi tunaiuza nini akhera kwa kuinunua? Yeye alifanyeje? Aliuza dunia yake ili ainunue nini? Akhera. Wa athara Allaha wa rasulahu ala siwahuma, na alimfadhilisha Mwenyezi Mungu na mtume, yani alimtanguliza mbele Mungu na mtume kuliko chochote. Na kuna hadithi inasema thalathu man kunna fihi wajada halawata al-iman an yakuna Allaha wa rasulahu ahabba ilayhima mimma siwahu. Mungu na mtume iwe ndio kwako kila kitu kuliko chochote. Sasa tutaona ni vipi aliiuza dunia, kwa maana akaiacha dunia akaielekea nini? Akhira. Ndio mafuhumu ya maneno hayo. Anasema shekhe wetu Shekhe Dr. Abdurrahman Rafatul Basha katika kitabu chake hichi kwamba kana alfata Said ibn Amiri al-Jumahi wahidan min al-alafi muallafa alladhina kharaju ila mintiqati at-Tan'im fi dhahiri Makkah bida'watin min zu'ama'i Quraish liyashhadu masra'a Khubayb ibn Adiy ahadi ashabi Muhammadin ba'da an dhafiru bihi ghadra. Tarehe yetu inaanza hivyo kwamba kana alfata, alikuwa kijana huyu Said ibn Amri katika kabila la Aljumahiyu, wahida ni mmoja min alalafi, katika maalfu ya wengi, almuallafa, waliokusanyika pamoja, alladhina kharaju, ambao walitoka ila mintiqati Tan'imi, kwenda katika maeneo yanaitwa Tan'imu hapo Maka, ni nje ya mji wa Maka zamani, lakini sasa ni mjini tayari, mji umezungukwa na sio tena nje ya mji. Zama hizo ilikuwa ni nje ya mji, fi dhahiri Makka, nje ya mji wa Makka. Walikusanyika kwa vipi? Bida'wati min zu'amai Quraish, kwa wito uliotolewa na viongozi wa pale Makka, Makuraishi, liyashhadu masra'a Khubayb, waende washuhudie namna gani wanavyomuua Khubayb. Hapa tutakuta mbele kule kuna kisa, kuna jamaa walikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema, bwana, sisi tunaomba hufadhi alquran, mahufadhi hao wakatusomeshee nini Qur'ani kwa watu wetu kwa katika miji yetu. Tutakuta huko wameeleza wakati kitakuja kisa chenyewe cha Hubayb. Walipofika njiani wale wakawageuka wakawaua baadhi yao, wakawashika. Alioshikwa wako masahaba wawili, katika hao ni huyu tunazungumza hapa Khubayb. Alikamatwa, tutausoma kisa chake hapa sasa hivi. Wale wenye vitabu kwa kuna jambo mnauliza eh? Ahadi ashabi Muhammadin, mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad, baada an dhafiru bihi ghadra, yani baada ya kuwa wamefanikiwa kuwashika kwa khiana, kwa sababu wamekwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumdanganya kwamba tunataka wakatusomeshe watu wetu, lakini kumbe lengo lao ni kwenda kuwaua masahaba wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghadra, kwa khiana. Utaona haya mambo yalikuwepo toka zama hizo, sawa. Mtu anakuja kwa sura nzuri, lakini ndani yake ameficha kitu kibaya. Wewe unampokea unajua ni mwema, kumbe sio mtu sahihi. Anasema waqad makkanahu shababuhu almawfuru wa futuwatuhu almutadaffiqatu min an yuzahima an-nasa bilmanakibi. Alipata fursa kutokana na ujana wake yule Said ibn Amri almawfur, ujana uliokuwa kamili, uliokamilika, wa futuwatuhu, na zile nguvu zake, almutadaffiqatu, zilizo imara madhubuti, min an yuzahima an-nasa, kuweza kuwazonga watu. Unajua watu ni wengi wamekusanyika, kwa namna ile kujipenyeza, bilmanakibi, kupitia mabega. Unajua ukisema watu wengi unatanguliza bega hivi unapita hivi ili ufike tu mbele. Hata hadha shuyukha Quraish, mpaka akawa mbele kule sawa sawa na wale mashekhe wale wazee wa Kiquraish, min amthali Abi Sufyan bin Harbi, kama vile Abi Sufyan katika wazee wa Makka, katika wale wa Quraishi, wa Safwana ibn Umayya wa ghairihima, na wengineo, mimman yatasaddaruna almawkiba, katika ambao hutangulizwa mbele katika mikusanyiko. Almawkib ni mikusanyiko mikubwa. Kwa katika mikusanyiko fulani, hata katika hadhara unaona kuna watu wanatangulizwa mbele, kuna sehemu zao maalum. Sasa yeye alijitahidi mpaka kuweza kufika mbele ya ile wale mabwana wakubwa, kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana. Kuna somo muhimu sana tujifunze hapa. Anasema waqad ataha lahu dhalika an yara asira Quraishin mukabbala biquyudihi. Alipata fursa kutokana na hilo la nguvu na ujana wake kujipenyeza mpaka kufika mbele kule waliopo wazee wale wa Kikuraish washirikina. An yara asira Quraishin, aweze kuona yule mateka wa Makuraishi mukabbalan biquyudihi, akiwa amefungwa kwa pingu mikononi. Khubayb anazungumziwa amefungwa, akapata kumuona Khubayb akiwa mateka, amemteka, amefungwa pingu za mikono na miguu. Wa akufu nisai wasubiyani washubani tadfa'uhu ila sahati almauti daf'a. Wa akufu nisa, mikono inakusudiwa, vitanga vya mikono vya wanawake, wasubiani na watoto, washubani na vijana, tadfa'uhu, inamsukuma kwa nguvu, ila sahati almauti, kwenda katika uwanja wa kifo, dafa kwa nguvu. Yani wale wote waliitwa Basi wakawa kazi yao ni kumsukuma tu, kumpeleka huko katika uwanja wa Taniim. Lengo nini? Ni liyantakimu min Muhammadin fi shakhsihi, ili wapate kulipiza kutokana na Bwana Muhammad kwa mtu wake huyu sahaba wake. Sasa hatujampata Muhammad, sasa tunakuadhibu wewe, sababu wewe ni katika wanafunzi wa Mtume Muhammad. Sasa tunakuadhibu wewe sababu ndio tumekupata. Waliyatharu, na ili walipize kisasi, liqatlahum fi Badri, kwa wale wauliwa wao waliouliwa katika vita vya Badri. Tukio hili hawa walifanya kisasi kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyopigana vile vita vya Badri, makafiri na mushrikuna wengi waliuliwa viongozi wao. Sasa wakaweka ahadi, sisi lazima tulipize nini? Kisasi. Na hii sio kisasi kwa hakika, kisasi ni tofauti na hii. Kisasi ni kuna utaratibu wake maalum wa kisheria. Athar maana yake ni mtu analipiza vyovyote itavyokuwa wahovyo bila utaratibu maalum. Walamma wasalat hadhihi aljumuu alhashida, lilipofika kundi hili la mkusanyiko mkubwa, biasiriha, kwa wale na yule mateka wao, ila almakani almuaddi liqatlihi, katika maeneo au eneo liliandaliwa kwa ajili ya kumuua. Waqafa alfata Sa'id ibn Amir aljumahi, alisimama kijana huyu, biqamatihi almamduda, kwa kimo chake kilicho kirefu, alikuwa mrefu yani. Yutillu ala Khubayb, akimchungulia Khubayb, akimtizama yani. Wa huwa yuqaddamu ila khashabati salbi, akitangulizwa katika sehemu ya kusulubiwa, katika limti fulani limeandaliwa kwa ajili ya kumfanyia mauaji pale. Wasamia sautahu thabitan alhadia, Said ibn Amr anasema nilikawa nasikia sauti ya Khubayb ikiwa yenye utulivu imara, min khilali siyahi niswati wasubiyani, katikati ya zile kelele za watoto wa kike na vijana, watoto wadogo. Wa huwa yaqulu, akiwa anasema, in aradtum au in shi'tum an tatrukuni, kama mtapenda naombeni mniache, mnipe fursa kidogo. Arka'u rak'ataini qabla masra'i, ni sali rakaa mbili kabla ya kuniua kwangu. Jana kuna swali liliulizwa kuhusu masuala ya bid'a, tukasema tutakuwa tunayajibu, na tukasema mtu yoyote akiwa na swali asishinde kuuliza. Darasa letu liko huru, wewe uliza. Darasa letu liko huru, sawa? Usiulize mipira, tuulize jambo lolote la dini, ulize. Tunamuona huyu bwana wakati umemfikisha kwenye ule ubao sasa, ule mtu akutaka kumsulubu, alisema jamani, naombeni fursa nisali rakaa ngapi kabla ya kuniua. Hii ni bid'a aliyoanzisha yeye, wala sio mafundisho ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukisema kwamba kila bid'a, jambo linaloanzishwa hajalifundisha Mtume ni jambo baya, utawahukumu wengi sana katika au salafu wenyewe, salafu saleh. Sasa tunamuona wa kwanza Khubayb ameanzisha sunna ya kusali rakaa mbili na hakuwa na mapokezi yoyote kutoka kwa yoyote. Ameanzisha yeye mwenyewe, kaona hili jambo zuri, nife nimesali rakaa mbili. Lakini unaonesha ni imani kiasi gani. Umeandaliwa kitanzi hapo shekhe, utakumbuka kusali sura Fatiha itasomeka mpaka mwisho kweli? Na sitaruka kwamba sasa bwana, hivi sasa tunakuua, naombeni bwana nisali rakaa mbili kabla mjaniua. Hizo nguvu za kusali utapata. Kuonesha namna gani watu wamemshiba Mungu na Mtume katika nafsi zao. Hana anachokikumbuka zaidi ibada tu. Wewe wakati huo umeshazimia hata kuzimia. Mimi na wewe unasemaje? Mola atupe uimara wa imani.
Said ibn Amr anasema thumma nadhara ilayhi, nikawa namwangalia namtazama, wa huwa yastaqbilu al-Kaaba, anaelekea Kaaba, wa yusalli rak'ataini, akanasali raka mbili, ya lihusnihima wa ya litamamihima, taajub, kwamba uzuri ulioje wa zile rakaa alivyozisali na ukamilifu wake. Yani alisali kama vile hanyongwi vile hana Tunaposoma sahaba ambao ndio salaf, tuchukue picha jamani. Unapojilinganisha na sahaba kweli umo kisawasawa au tu ndo sio mchezo. Anasali sala kwa utulivu kabisa. Anasema Said ibn Amri anamuelezea bwana, thumma raahu yuqbilu ala zu'amai alqaumi, kisha nikamuona anaelekea wale mabwana wakubwa. Wayaqulu, anasema wallahi laula an tadhunnu anni ataltu as-salata jaz'a min al-maut lastakathartu min as-salah, lau kama si nyinyi kudhania mimi narefusha hii sala ni kwa sababu naogopa kwamba labda kufa na nini, wallahi ningezidisha zaidi ya hapo, ningesali kwa utulivu zaidi ya hivyo khushu', lakini naona nimepunguza kwa sababu naona labda mnaweza mkadhani nyinyi akili zenu kwamba mimi naogopa fanyeje kufa. Niweni. Somo letu linaanzia hapa. Kila mmoja aweke masikio yake vizuri. Sawa? Hapa ndio tunaanza somo letu. Anasema Said ibn Amr al-Jumahi kwamba thumma shahida qaumahu, kwamba kisha akaanza kuona watu wake, biainai rasihi, kwa macho mawili yaliyo kichwani mwake, wahum yumathiluna bi Khubayb hayya, wakimfanyia tamthili, yani kumkata viungo, yani wenyewe wakumua tu mara moja hivi, wanaenda wanamkata pua, pap, pua linadondoka chini. Unasikia sahaba kazi walioipata eh? Afu wanatulia, wanaenda wanakata kidole labda, wanakiacha hivyo, yani kiungo kidogo kidogo, yani kama vipande vya chips wale wapika chips wale, unafahamu? Yani ndio walikuwa wanamuua hivyo Khubayb. Lakini wana maneno wako wanamwambia, asema fayaqtauna min jasadihi alqit'ata tilwa alqit'a, wanamkata kipande baada ya kipande. Wa hum yaquluna lahu, na wao wako wanamwambia kwamba atuhibbu an yakuna Muhammad makanaka wa anta naji, ye hivi kwa hii hali tunakufanyia mateso haya tunakupa, tunatamani sisi walau wewe utamani tu Muhammad awe katika nafasi yako, wewe uokoke. Tamani tu hivyo, sisi tutakuachia. Yani tamani Muhammad Rasulullah awe ndio wewe unafanyiwa hivi, utamani hivyo. Je, unapenda Muhammad awe nafasi yako na wewe uokoke? Fayaqulu, sahaba yule anasema, wadimau tanzifu minhu, bimaana tanzil, anasema na huku damu zinamvuja viungo vyote, anakatokatwa. Anasema wallahi ma uhibbu an akuna amina wadia fi ahli wa waladi wa anna Muhammada yukhazzu bishauka, wallahi sipendi mimi maisha yangu niwe na amani na starehe katika hali yangu na watoto wangu, na Muhammad yuko alipo anachomwa mwiba. Mwiba tu sitaki mtume umchome, utakuja kusema kukatwa viungo. Swali ni mtume. Umesia? Anasema mwiba tu sitaki mtume wangu achomwe, utakuja kusema haya, siwezi kutamani hivyo. Sasa hawa ndio salaf, sahaba waliyapitia magumu katika hii dini. Sawa? Said ibn Amr anatizama ile hali na maneno kama haya yanamuingia kwenye akili yake. Kuna vitu tujifunze sana hapa. Namna gani masahaba walikuwa na mahaba ya kweli ya kumtetea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuko wapi? Alafu mtu anatokea tu anasema anawatukana masahaba, analani masahaba, anasema hawa walirtadi wanafiki tu, hawa masahaba ni watatu. Masahaba ni watatu tu. Wenyewe wapo, kuna madhehebu huko zinasema hivyo. Masahaba bwana waliosalama ni watatu, akina Zaid ibn Harith, sawa bwana, na wengine wengine akina Suleiman al-Faris.
Basi hao ndio masahaba waliosalama, lakini wote hao hamna kitu. Mtizameni, kama hatukusomesha Uislamu watu wakawajua masahaba wa Mtume, kuna watu watanunuliwa. Kuna makundi maalum yanatoa pesa kwa ajili ya kuwachafua masahaba wa Mtume. Huwezi kupata salama kama hutowathamini masahaba wa Mtume Muhammad. Huwezi. Wanamwambia bwana, unasemaje? Atuhibu an yakuna Muhammadu makanaka wa anta najin, wapenda wewe Muhammad achukue nafasi yako hii wewe uokoke? Anasema la, hapana. Wallahi ma uhibbu an akuna aminan wadi'an fi ahli wa waladi wa anna Muhammada yukhazzu bishauka. Siko tayari mimi kuwa na amani mimi na familia yangu na ahali zangu, Muhammad anachomwa mwiba huko aliko. Anasema fayulawihu nnasu biaidihim fil fada, watu wakawa wananyosha mikono yao juu huko hewani. Wayataala siyahuhum, wananyanyua sauti zao wakisema aniktuluhu ktuluhu, muweni huyo, muweni, muweni, muweni. Hatutaki kusikia maneno yake, anamtaja taja Muhammad hapo, muweni. Anasema Sa'id ibn Amri, thumma absara Sa'id ibn Amri Khubayba, akamuona huyu Sa'id, anamuona Khubayb yarfa'u basarahu ila samaa, ananyanyua macho yake juu, min fawqi khashaba, akiwa juu ile mti asalbia wa kusulubiwa ambayo yuko pale anafanyiwa adhabu hiyo. Wayaqul, akiwa anaomba dua anasema Allahumma ahsihim adada waqtuluhum badada wala tughadir minhum ahada. Asema ya Rabbi, wadhibiti kwa hisabu yao hawa wote hao, wadhibiti kwa hisabu yao walivyo, waqtuluhum badada, na umuue mmoja baada mmoja, yani wote, usiache hata mmoja. Waqtuluhum badada, waue wote, wala tughadir minhum ahada, usimuache yoyote miongoni mwao. La tatruk, la tughadir bimaana la tatruk minhum ahada. Thumma lafadha anfasahu al-akhira thumma akhraja, bimaana akhraja. Thumma lafadha anfasahu al-akhira, kisha akatoa pumzi zake za mwisho. Wa bihi ma lam yastati' ahadun ihsaahu min darabati suyufi wa ta'anati rimahi, kwa kiasi ambacho huwezi kudhibiti mapanga aliyokatwa katwa na mikuki aliyokuwa akichomwa chomwa, yani akawa kama kajungio. Katika kitabu fulani kinaitwa Manaqib Sahaba, alipodondoka chini, wanasema ardhi ilimmeza akapotea, hakuonekana yule sahaba. Katika baadhi ya vitabu hajulikani kaburi lake liko wapi, na mwenzie waliokamatwa pamoja tutakuja kuona na yeye mambo yaliyotokea. Na kuna mwendelezo. Khubayb alitoa salamu kwa Bwana Mtume Muhammad akiwa yuko Maka. Katika baadhi ya pokezi zingine katika kisa hichi, Mtume yuko Madina akapokea salamu ya Khubayb. Wakamuuliza, mimman, hii salamu inatoka kwa nani ya Rasulullah? Akasema min akhikum Khubayb, salamu hii inatoka kwa ndugu yenu Khubayb Maka. Leo hii wanamsubu, ameona kabla hawajamua alisalimie kwanza, mimi naitikia salamu hapa Madina. Swalieni Mtume. Network ya Mtume Muhammad. Mtume yuko. Mtume yuko. Kwa kweli Allah atupe mahaba ya kumpenda Mtume. Kifo cha Khubayb kilikawa katika hali hiyo. Anasema adat Quraishun ila Makka, baada ya kufanya tukio hilo la kumuua Khubayb walirudi Makka. Wanasiyati min fi zahmati alahdathi aljisami Khubayba wa masra'ahu, kwamba wanasiyat, wale watu wa Makka walisahau fi zahmati alahdathi, kutokana na wingi wa matukio aljisami makubwa makubwa yaliokuwa yakiendelea, wakasahau nini? Tukio la Khubayba, la Khubayb wa masra'ahu, na yale mauaji yake waliomfanyia.
Lakini alfata alyafia, lakini kijana ambaye bado hajafikia balighi, alikuwa bado Said bin Amr aljumahi, lam yaghib Khubayb an khatirihi lahdha, yani tukio lile halijawahi kufutika katika akili yake hata kidogo, yani akawa lipo lile tukio analiona. Anasema kana yarahu fi hulumihi idha nama, anapolala ndoto ni hiyo hiyo, anaona namna gani tukio lile la Khubayb walivyokuwa akimfanyia. Wayarahu bikhayalihi, na alikuwa akiona kwa akili yake ya kifikra. Wa huwa mustayqidhun, yani akiwa yuko macho hivi linakuja lile tukio analiona katika akili linapita. Wayamthulu amamahu wa huwa yusalli rak'atayhi alhadiatain almutma'innatayn amama khashabati salbi, akiona namna gani ile picha kwamba kama yuko mbele yake anaswali zile rakaa mbili kwa utulivu na kwa umakini kabisa mbele ya ule mti. Wayasma'u ranina sautihi, akisikia mlio wa sauti yake, fi uthnaihi, katika sikio yake. Wa huwa yad'u ala Quraishi, akiwaombea dua Makuraishi kwamba Allahumma ahsihim adada waqtuluhum badada wala tughadir minhum ahada. Anaisikia ile dua kama inapita kwenye masikio yake. Fayakhsha, akawa ni mwenye kuogopa mno, an tasaqahu sa'iqa, isije ikamshukia radi. So hii dua hii za kuja kujibu hapa na mimi hapa kichwa kikakatika. Au takhirra alayhi sakhara, au tanzila, au takhirra alayhi sakhara, au kumteremkia jiwe limshukie labda limponde kichwani, mina samai, kutoka juu. Anaogopa ile dua ya Khubayb. Lakini anasema thumma inna Khubayba, kisha hakika huyu Khubayb allama Saida, alimfundisha huyu Said ma lam yakun ya'lamu min qabl, mambo ambayo alikuwa hayajui hapo zamani. Alimfundisha nini? Allamahu anna alhayata alhaqa aqida, kwamba maisha ya kweli jamani ni mtu kujipamba na imani. Kujipamba na nini? Na imani. Wa jihadun fi sabili alaqida, kupigania hii dini inahitaji nini? Imani ya kisawasawa. Hivi hivi utafeli, utatigishwa kidogo, tutakimbia. Sasa kama ndio yenyewe mambo ndio, mimi siwezi, kidogo tutakaa pembeni. Lakini nataka uwe imara, imani hive hata almaut, mpaka kifo. Waallamahu aidha, na akamfundisha pia anna al-imana rasikha, kwamba iman iliyojikita imara, iliyoweka mizizi, yafalu alajiba, hufanya maajabu. Kwa kweli imani ya kisawasawa inafanya maajabu. Wewe jifikirie, mtu anakatwa kiungo kimoja kimoja, alafu anaambiwa tu bwana, yeye sikiliza, tamani kwamba Muhammad ndio awe nafasi yako hiyo, tukuachie huru wewe, mimi na wewe. Unatamani utamani, ushakatwa vidole vitatu vinne, na kwa hizi imani zetu hizi za wasiwasi, siku nyingi, jamani, mnajua natamani zaidi ya haya, naombeni tu mniachie. Umeona hiyo kazi? Lakini imani, lakini mahaba waliokuwa nayo masahaba kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa sio ya kawaida. Jamani, mapenzi ni kitu kikubwa sana. Tumeelewana vizuri? Jana tumeona mama wa Anas alivyofanya kazi ya kujaza mapenzi katika moyo wa nani? Wa mtoto wake nani? Anas. Anas ikawa Madina pakaliki, anataka amfate huko huko nani? Mtume amfate Maka. Nini mapenzi? Kusikia taarifa za mtume zikajaa katika moyo wake. Sasa kwa nini tusiweke vikao hivyo vya kujaza mapenzi katika umma wa Kiislamu wakawa na mahaba ya kumpenda mtume? Oh, hapana, bid'a haifai, hajafanya mtume. Katika ulimwengu huu mtume kama hakutajwa atatajwa nini? Itatajwa Yanga na Simba, ndio itajaa katika nini? Katika vifua vya watu. Anasema, tazameni hapa hoja hii tunaichukua. Anasema wa'allamahu amran akhar, na alimfundisha kitu kingine. Kipi? Huwa anna rajulu alladhi yuhibbuhu ashabuhu kulla hadha alhubbi innama huwa nabiyyun muayyadu min as-sama, kwamba hakika Mtu huyu ambaye anaopendwa na wanafunzi wake na masahaba wake kiwango hichi cha mapenzi, hakika huyu ni kweli ni mtume wa nani? Jifunze tu kwamba kitu kimoja, kumbe sisi ili tumuweze, yani tuweze kumfata mtume inavyotakikana, kwanza ni katika nyoyo zetu yajae mapenzi ya kweli, yajae mapenzi ya kweli kwa Mtume Muhammad. Hapana, huyu mtu anaopendwa hivi, huyu sio mtu wa kawaida, huyu kweli ni nabii wa nani? Jamani, yaliyomfanya vile Khubayb akakubali ukatakatwa ni nini? Ni mapenzi. Ukiona watu wanatoa pesa zao kwa ajili ya kufanya hafla za maulid, ni mapenzi walionayo. Watu walijikata viungo, Sheikh, unakuja kutulalamikia sisi tunafanya maulidi. Hivi yani subhanallah ya akhi. Watu walikubali viungo vifanyeje? Sasa wewe kutoa milioni 30, 20, 40, unaona kwamba wanapoteza hela tu wale. Sio kweli. Hawapotezi. Ni mahaba walionayo wanadhihirisha ya kumpenda nani? Mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tusikubali kudanganywa Uislamu. Tulisema jana kwamba kuna makundi yapo tayari kuzimisha ile tarehe, yani mtume asiwemo katika vifua vya watu. Sio kwamba ni vitu vimekuja tu bahati mbaya, ni pango maalumu hiyo. Kuta mtu anachachamaa kabisa. Watu Waislamu kabisa hawa. Vipi bwana? Wanaweka maulidi. Aha, kwenye maulidi kuna nini? Wanasema wanamswalia mtume. Wanapeana mawaidha. Wanaweka kasaidi za kumsifu mtume pale. Kwa hiyo ndio hayafai. Hiyo hayo yote hayo yanayofanyika mle ndio hayafai, haramu kabisa. Jamani, mpaka kupeana mawaidha haramu. Kumswalia mtume haifai. Mtizameni hawa viungo vyao vinakatwa katwa. Anasema hapana, sitamani Muhammad adhurike kwacho. Haya, sasa sisi tujichukue sisi. Kwa kweli bado tuna haja ya kukithirisha na kutafuta namna yoyote ya kuzidisha mahaba yazidi katika nyoyo zetu ya kumpenda mtume na familia zetu, kama tulivyosema jana katika hadithi ile. Ilisemaje jamani? Mnaikumbuka ile hadithi? Adibu auladakum ala thalathi hubbi nabiyikum. Lazima tuwaadabishe familia zetu, watoto wetu mambo matatu. Katika hayo kumpenda mtume ni jambo la lazima. Inda dhalika, zama hizo, sharaha Allahu sadra Sa'id bin Amir ila alislam, Mola akaufungua moyo wa Sa'id kuupokea sasa Uislamu. Faqama fi mala'i minan nas, sasa yeye alienda pale pale mbele ya watu wale wale Makuraishi. Wa a'lana bara'atahu min athami Quraish, akatangaza wazi kujiepusha na yale madhambi na makosa wanayofanya Makuraish, wa auzariha, na mizigo yao ya kuabudia misanamu. Wa khala'ahu li asnamiha, akajivua kuabudia masanamu, wa authaniha, na ile miungu yao. Wa dukhulahu fi dinillah. Sasa huyu yeye aliona asisilimu kimya kimya, sawa? Aliona yeye akatangaze wazi, akatangaze wazi, watambue litavyokuwa iwe. Ameshaona hapa huyu Muhammad sio mtu wa kawaida, huyu kweli ni mtume wa Allah. Tujifunze katika kipengele kingine cha kisa hichi cha Said. Anasema hajara Said ibn Amr ila al-Madina. Sasa Usa alikuwa Maka, Said ibn Amr. Tunakumbuka tumesoma mwanzo hapa tukio wanakusanywa wanaenda wanampeleka Khubayb kule Tan'im kumuua na nini. Ni mtoto wa Maka. Baada ya kusilimu alihama akamfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule Madina. Walazima Rasulullah salawatullahi wasalamu alayhi, akalazimiana na mtume muda wote. Washahida ma'ahu Khaybara, akawa pamoja na mtume akashahidilia vita vya Khaybar. Wama ba'daha min alghazawati, na baada ya hapo katika vita nyingi sana akawa na mtume Muhammad. Walamma intaqala an-nabiyyu al-karim sallallahu alayhi wa ala alihi, mtume alipohama. Sikiliza, hata ile lugha yenyewe inachungwa na heshima yake, sio kufa. Alipohama mtume, Sawa, ila jiwari rabbihi, kwenda kwa Mola wake, sio kufa, kuhama. Sisi tunasema mtume amehama tu maisha haya duniani, ameenda katika maisha na maisha ya kule yana nguvu zaidi. Hayati khairu lakum wa mamati khairu lakum. Mtume anasema kifo changu ni khairi kwenu nyinyi kama vile uhai wangu ni khairi. Kwa sisi tunaamini kabisa kwa mafundisho tunayoyafundishwa na mashehe zetu kwamba mtume ukimtolea salamu anakurudishia nini? Salamu. Ina maana yupo. Wewe wasiwasi yako nini? Wewe mpende tu mtume. Na kuna kitu kikubwa tutajifunza katika kisa hichi. Yaani wewe huna salama kama hujapata radhi ya Mtume Muhammad. Simesikia kuna hadithi anasema radhi ya Mwenyezi Mungu ipo katika radhi ya wazazi wawili. Sawa? Mmepata kusikia hiyo? Sizo hadithi ziko wazi. Ridha Allahi fi ridha wa radhi ya Mwenyezi Mungu ili uipate kwanza wazazi wafanyeje? Wakuridhie. Sasa wewe kwa mfano tu huwa. Kama ukuridhiwa na mtume unafikiri Mungu atakuridhia? Naam? Haiwezekani. Sasa kuna kitu tutajifunza hapa. Walamma intaqala an-nabiyyu al-karim, alipohama mtume katika maisha haya ya duniani sallallahu ila jiwari rabbihi, kwenda jirani na Mola wake, wa huwa radhi anhu, akiwa yupo radhi na nani? Na Said ibn Amr. Ndio kinachokusudiwa tu hapa. Yaani mtume amehama katika maisha ya duniani, huyu Said ibn Amr amepata radhi ya nani? Ya mtume. Radhi ya nani jamani? Sisi je, jamani, tunaondokaje? Tumepata radhi ya mtume? Tuitafute. Kuitafuta ni kumpenda sana mtume na kumswalia sana mtume na kuhudhuria katika vikao vya bwana mtume sana na kufata mwenendo wake na sunna zake. Hapo tutapata radhi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapo ndio kwenye mafanikio yetu. Dhalla min ba'dihi, aliendelea baada ya mtume kufariki, saifan maslulan, ni upanga unaonyanyuka muda wote, yani upanga mkali. Fi aidi khalifataihi, katika mikono ya makhalifa wake wawili Abi Bakari wa Umar, aliendelea kuwa nao pamoja. Waasha mathalan farida, na aliishi ni wa kutolewa mfano, akipigiwa mfano wa kipekee, fadhan lilmu'min, yani mfano wa kipekee kabisa kwa Muislam, kwa mu'min, alladhi ishtara al-akhirata bidunya, ambaye alinunua akhera kwa kuiuza nini? Dunia. Wa athara mardata Allahi wa thawabahu ala sairi raghabati nafsi, alitanguliza mbele na kufardhi, yani kupendelea katika kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na thawabu zake kuliko matakwa ya nafsi yake na matamanio ya kimwili, wa shahawati aljasad. Yeye alipenda sana kupata radhi za nani? Za Allah kuliko kuiridhisha nafsi. Wakana khalifata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa makhalifa hawa wa mtume wawili Abu Bakar na Umar, yaarifani li Sa'id ibn Amri sidqahu wa taqwahu, walikuwa wanatambua ukweli wake na uchamungu aliokuwa nao Sa'id ibn Amr. Wayastami'ani ila nusihi, wakisikiliza nasaha zake, lakini sio kusikiliza tu, wayusikhani ila qawlihi, wakifanyia kazi. Kwa maana kama ni kusikia, ni kusikia kwa kufanyia kazi maneno yake. Hapa tujifunze kitu wenzetu hao, ili wakati unauliza maswali uliza vizuri maswali yako. Dakhala ala Umar ibn al-Khattab fi awwali khilafatihi. Huyu Said ibn Amri siku ametawadha Umar ibn al-Khattab baada ya kufariki Saidina Abubakar, amekalia kile kiti cha utawala. Huyu Said ibn Amri aliingia katika ofisi, aliingia katika nini? Ofisi ya Saidina Umar ibn al-Khattab. Faqala, akasema, ya Umar, e Umar wewe, usika, mimi nimekuja kukupa usia, usia wa kiuongozi, sawa? Usika an takhsha Allah fi nnas. Saidina Umar inakuhusia Umwogope Allah katika kuwaongoza watu. Kuna kazi hapo eti. Umwogope katika uongozi unapokuwa unaongoza, weka hofu ya Allah. Hilo jambo hilo sasa. Mmeliona dogo hilo? Si ndio tunafeli hapo? Katika kuwaongoza watu muogope nani? Allah. Tutafafanua maneno ya nini manake. Wala takhsha nnasa fillah, wala usiwaogope watu katika kulifanya jambo la nani? La Allah. Mambo mangapi haya? Huyu anahusiwa hapa ni nani? Ni Umar. Kumbe wenzetu wao walikuwa wanakubali kuambiwa, sivyo ndivyo? Unasema maneno naambiwa magumu kabisa. Sawa, kwamba bwana sikiliza, muogope Allah katika kuongoza watu wako, lakini usimwogope mtu katika jambo la Mungu. Ikiwa jambo la Allah lipo hapo, basi usiogope lawama ya mwene kulaumu. Shikia, hemu shikeni hizi nyusia hizi. Sayyidina Umar jamani, mnamjua? Ni katika maswahaba wakubwa, lakini walikuwa wanakubali kuambiwa. Si mnamjua Sayyidina Umar na ukali wake? Lakini anaambiwa huyu kwamba sikiliza, mimi nimekuja kukuhusia tu, sio kesi hapa. Muogope Allah katika kuongoza watu, sawa? Na wala usiogope watu katika jambo la nani? La Allah. Likifika la Allah fine. Akamwambia maneno mengine, wa alla yukhalifa qawluka fi'lak, wala kauli zako zisipishane na matendo yako. Naona usia huu jamani, wanaambiwa ni katika baada ya Mtume Abubakar afu Umar, vitendo vya kauli zako zisipishane na nini? Na vitendo vyako. Akamwambia fa inna khaira alqawli, kwani kauli iliyo bora kabisa, ma saddaqahu alfi'lu, ni ile unaosadikishwa na vitendo. Ukishasema kateke leze. Ya Rab, tunatamani watu tupatikane watu wa namna hii, kuwaendea wakubwa moja kwa moja na kuwaambia. Lengo si dini, utaanzia wapi? Yaani sisi tumeharibikiwa Uislamu wetu wa miaka hizi na zama hizi tulizonazo kwa sababu hatuko tayari kuambiana ukweli. Ima unaogopa kurogwa, unasema hapa nikimpa mgongo nimekwisha. Nikishatoka. Pili, labda una nafasi fulani unajua nikishatoka hapa huenda barua inanifuata nyuma yangu hapa, nimekosa nafasi. Sawa sawa eh? Lakini kwa kweli lazima tuambiane, kwa sababu hawa ni ndio salafi maisha yao, sivyo? Na sisi tunasema tuwaige, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Hii ni dua tunaiomba kila siku. Mola, twakuomba utudumishe na kutuongoza katika njia iliyonyooka. Njia ya kina nani? Siratal ladhina an'amta, njia ya wale ambao ulio waneemesha. Ndio wakina nani? Ndio hawa salafi. Sasa salafi walikuwa wanaambiana ukweli. Tena anatokea mtu ambaye hana cheo, sawa, anakuja kumwambia mtu mwenye nafasi yake, na mwenye nafasi yake atachamai. Wewe kijana umekuwa huna adabu siku hizi, paka mashehe zako. Hivyo unajua nini katika dini wewe? Wewe unakuja kuniambia mimi? Allah tuhifadhi kabisa. Haya ndio ya kuyachukua na kuyaweka, ndio maisha ya maswahaba. Tulinganishe na Uislamu wetu sisi. Tunaendelea. Akamwambia tena, ya Umar, ewe Umar wewe, aqim wajhak. Maana yake aqim wajhaka, tizama vizuri. Aqim wajhaka, tizama vizuri, sio elekeza uso wako, tizama vizuri. Liman wallaka Allahu amrahu, kwa yule ambaye alikutawalisha katika jambo lake, mtizame Mungu. Sawa, silete mchezo hapa. Min baidi almuslimina wa qaribihim, kwa Waislamu wa mbali na Waislamu wa karibu.
Yani kiongozi, atizama usia anaambiwa kwa Waislamu wa mbali na Waislamu wa karibu, yani Waislamu wa mjini na Waislamu wa vijijini. Hakikisha unawatazama kwa ajili ya nani? Ya Allah. Ushehe wetu ni wa mjini huku. Ushehe wetu ni wapi? Ndio tunamalizana huku. Lakini inatakiwa tizama usia huu. Said ibn Amr anamuhusia nani? Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Akamwambia tena, wa ahibba lahum ma tuhibbu li nafsika, watu wako uwapende kama unavyoipenda nafsi yako. Hivi unaona maneno ni makali eh? Mnaona? Lakini ndio Uislamu unavyotaka. Bwana sikiliza. Hawa watu wako raia hao unawaongoza hawa, wapende kama unavyoipenda nini? Nafsi yako. Wa ahli baitika, na kama vile unavyowapenda watu wa nyumbani kwako. Wakraha lahum, na uchukie kwa wao kuto wasipate mambo mabaya. Ma takrahu li nafsika, kwa yale ambayo hutaki nafsi yako ipate kero. Kama wewe hutaki kero zikupate katika nafsi yako, basi na waumini wako uhakikishe wasipate nini? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ja tumesoma aya hii, azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufu rahim. Mtume alikuwa anaumia kwa watu wake. Na wewe kiongozi hakikisha uumie kwa watu wako. Akamwambia wa ahli baitika, na watu wa nyumbani kwako. Kama unavyoumia shida zinavyowapata watu nyumbani kwako unaumia, basi na waumini wako uko hivyo hivyo. Wa khudhil ghamarati ila alhaqi. Hapa kidogo ghamarati tulisoma kule, ghamara ni kujaa maji, kama vile tuseme shamba limejaa maji la mpunga, lakini hapa ni matatizo. Sasa hapa kidogo inabadilika, ni adadis mnaosoma hapo. Naingia kwenye matatizo, ila alhaqi, katika kuiendea haki. Siku zote unapoiendea haki ujue unaingia kwenye matatizo. Sasa unaendea kwenye haki afu unafikiri unaenda kula asali? Hamna. Siku zote unapoiendea haki ujue utaingia kwenye shida na misuko suko. Ndio akamwambia wala takhaf fillahi laumata laimi, usiogope lawama ya mwenye kulaumu kwa ajili ya Allah. Midhali unaingia katika haki, ujue unaingia kwenye matatizo. Ah, bana kama ni hivyo mimi siwezi bana. Wewe unataka dini ya kirahisi hawa. Nakwambia. Siku zote unapoingia katika haki unaingia kwenye matatizo. Hilo liweke kichwani. Wewe fuatilia, na sote tunajua na huenda mnajua zaidi kuliko mimi. Wasema kweli wote huwa hawapendwi katika dini wala kwenye siasa. Wasema kweli huwa wafanyeje? Hawapendwi. Uongo? Na ukiwa mkweli mkweli sana, umri wako pia unaupunguza. Watakuaisha tu. Sasa wakati huo unakuwa kusema kweli, jitahidi sana kuomba, usiwe mbali na dua na adhkari mbalimbali. Mswalieni Mtume Muhammad. Wa khudhi alghamarati, zama katika matatizo, mambo magumu, ila alhaqi, katika kuiendea haki. Wala takhaf fillahi lawmata laim, usiogope lawama ya mwenye kulaumu kwa ajili ya Allah. Faqala Umar, Saidna Umar anasema kumwambia nani? Kumwambia Said, anamwambia wa man yastati'u dhalika ya Said, nani ataweza hivyo hayo yote unayoniambia? Akajibu, yastati'uhu rajulu mithluka mimman wallahumullahu amra ummati Muhammadin wa laysa bainahu wa baina Allahi ahadun. Ataweza watu mfano kama wewe ambao umetawalishwa jambo la Mtume Muhammadi, kati yake yeye na Mungu hakuna yoyote, Mungu tu ndio yupo hapa katikati. Wewe simamia tu, kama ni kazi ya Mungu simamia kazi ya nani? Allah mwenyewe ndio atakayekuhifadhi na kukulinda na kukutetea. Sasa hapa tujenge wakati wa maswali yetu, tuulize vizuri. Kuna kitu hapa, maneno haya ni makubwa. Jamaa anaambiwa uko ofisini, kwenye ofisi yake. Sasa kwa lugha hivi sasa unaweza kuja kwambia jamaa amekuja kunitukana hapa.
Ofisini kwangu kabisa, sivyo? Kumbe ni maelekezo tu na kupeana nasaha. Kitu cha kujifunza ni hichi hapa. Inda dhalika, wakati huo sasa, daa Umar ibn Khattabi Saida ila muazaratihi, alimuita Saidna Umar, alimuita nani? Said, kuja kumsaidia. Wenzetu akikuona ni mtu mkweli, una msimamo, ndo anakupa maju. Akasema huyu huyu ndo ananifaa huyu. Hakutaka kucheza naye mbali. Akamwambia wewe njoo hapa, nataka unisaidie kazi. Sawa? Ya Saidun inna muwalluka ala ahli Hims. Sisi tunakupa sasa jukumu uwe ni shekhe katika Syria huko, katika mji wa Hims. Kwa nini amemchagua? Kwa kuona huyu sio mnafiki, huyu ni mkweli. Nao wa kweli ndio huwa tuwataki yao, ndio tatizo hilo, tunafeli. Yaani Uislamu una matatizo yote kwa sababu hatuna watu wakuja kutuambia, yani kutupasulia tu moja kwa moja, bwana hapa ni 1 2 3. Tena ukimwona hivyo ndio unamweka mbali kabisa, usitaki kabisa nimuone. Wenzetu walikuwa wanawasogeza. Haya ndio maisha ya salaf. Tujibashirie sisi tunaishi maisha gani? Tunayatoa wapi? Uislamu ni kuwachukua wale maswahaba, tuchukue kule ndio tuishi. Ndio tumechagua kwamba tujitahidi walau hata Ramadhani inaisha tuna waswahaba hata 30 tumewasoma. Mola atupe nguvu.
Amen.
Tutaona mambo mengi ya ajabu tulionayo tunayafanya kwa kweli ni ya kwetu kwetu si wenyewe, lakini sio ya wale kule. Sasa sasa mtizame huyo ambaye anapewa cheo. Msikilizeni. Akasema ya Umar, nashattuka Allah, na kuapia kwa Allah, alla taftinani, usinifitini. Walikuwa wanaona vyeo ni nini? Sisi tunafanyaje? Tuna vikimbi. Wenzetu wanasema sitaki. Hii ndio tofauti yetu sisi na wale. Wenyewe walikuwa wanakimbia madaraka, sisi
Naendea.
fitina zitakosa. Kwamba usinifitini, sitaki. Walijua ni masulia, ni mambo mazito, siku ya kiyama kuna kazi. Sawa sawa, kiongozi utafurahia uongozi, lakini bwana una kheri yake kubwa sana. Lakini kama utakuwa sio mwadilifu na ukasimama katika haki, kwa kweli ni janga kubwa sana umelolivaa. Unaweza kutaka cheo kwa maslahi ya kwako tu, urekebishe mambo yako ya kidunia tu hapa hapa na nini, sawa, utapata sawa sawa, lakini pua zetu zimeelekea chini, pua zetu zimeelekea juu, chini chini, taenda minha khalaqnakum sawa, wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Anasema waihakum, Sayyidina Umar, faghadiba Umar, Umar akakasirika. Vipi bwana? Waihakum, kwa kitu gani hiki mnachokifanya nyie? Wada'tum hadha al-amra, mmeliweka ili jambo la uongozi fi unuqi, katika kichwa changu, katika shingo langu, katika bega langu. Thumma takhallaitum anni, alafu mnaniachia mimi mwenyewe, yani mnaniterekezea, hamtaki kunisaidia. Wallahi la adauka, na hapa kwa Mungu sikuachi. Unaona? Na kuapia kwa Mungu na mimi sikuachi, nakupa uongozi. Uongozi wao unakujaga wenyewe, huwa haufatwi. Tumeelewana? Uongozi una na huo wa hivyo Mungu anakubarikia. Lakini ule wa kukimbizana ule ni wa muda mchache, unaingia kwenye matatizo. Thumma wallahu ala Himsa, kisha akamtawadha kumpa nafasi ya kukaa huko Syria. Wakala, akasema Saidna Umar anamwambia sasa Said ibn Amri, kuna masomo hapa tuzingatie. Ala nafridhu laka rizqa, je tukuongezee labda ziada katika riski tukupe uende. Qala, akasema wama afalu bihi ya amira almu'minina, hiyo ziada nifanyie nini mimi?
Fa inna atai min baiti lmali yazidu an hajati, kile ninachopewa katika baitul mali, katika mshahara wangu kinazidia shida zangu zote. Sasa mnataka uniongezee nini? Hivi wewe unaambiwa uongezee mshahara utakataa? Yupo. Allahu akbar. Anasema mshahara nilionao unanitosha, kwa sababu ni rajulu ishtara akhira bidunia, ni mtu ambaye amekubali kuinunua akhera akauza zake mstaki. Hiyo hiyo mshahara wangu unafanyaje? Unanitosha. Ni walimu wangapi hawaingii madrasani? Sawa sawa, tunajua shida zipo, lakini anasema siende kwa sababu na miezi miwili wananipa 50,000 50,000, hawanikalimishi, kwa na mimi siendi kusomesha Qur'an. Sawa sawa? Unapambana na mitihani, lakini pia lazima tuwajali walimu, ni lazima. Lakini na wewe mwalimu lazima ujue una haki, lazima na wewe utekeleze. Sio kidogo tu tayari. Wenzetu hawa wanasema usiongezewe mishahara. Kuna kitu tujifunze. Thumma madha ila Himsa, akaenda zake Himsa huko Syria. Wama huwa illa qalilun, somo linaanzia hapa. Kisa chote tumekisoma, lakini somo rasmi linaanzia hapa kwa huyu Said ibn Amr. Somo linaanza hapa sasa rasmi. Anasema muda umepita sasa, hatta wafada ala amiri almu'minina ba'dhu man yathiqu bihim min ahli Himsa, wakaja wageni, kikundi cha watu kwa amiri almu'minina, katika baadhi ambao anawaamini sana kutoka huko katika mji wa Syria. Faqala lahu, akawaambia uktubu li asmaa fuqaraikum, naomba mniandikie majina ya mafukara wenu, maskini wenu, hata asudda hajatahum, ili niweze kumaliza shida zao. Farafau kitaba, waliponyanyua kitabu, ile barua ameshaiandika, wakamkabidhi. Faidha fihi, akakuta ndani ya ile barua kuna fulani ni fakiri, fulani fakiri, lakini na jina la shekhe wake walomkabidhi nchi kule wa Said ibn Amri, na yeye ni fakiri. Akashtuka Saidna Umar, faqala wa man Said ibn Amr, hivi nyie huyu mmemwandika Said ibn Amri hapa ni nani huyu? Hebu nielezeni vizuri. Faqalu amiruna, ni amiri wetu. Wewe upate ushehe wa mkoa, tunakupa mwaka huu, sawa, mwaka mmoja tu. Ulikuwa una kitambi, kitambi kitakuja, tunaona itakuja uwe fakiri. Lakini tizameni Waislamu hao tunaosema, yumo katika daftari la mafukara, na yeye yumo mle. Faqala amirukum faqirun, sema amiri wenu ni fakiri. Qalu na'am, ndio. Wa wallahi, wanaapa, wa wallahi, tunamwapa Allah, innahu latamurru alayhi alayamu tiwalu wala yuqadu fi baitihi narun, wallahi inapita masiku mengi nyumbani kwake apawashwi moto. Ina maana apapikwi chakula, anakula tu tende labda tu, lakini chakula cha kupika hana riski hiyo. Kiongozi huyo amiri, sawa, yupo. Hao sahaba wa Mtume Muhammad walithamini maendeleo ya Waislamu, nafuu wao wakose. Sasa sisi ni kinyume, tunathamini maendeleo yetu kabla ya Uislamu kwanza. Kwanza tunajipanga vizuri, alafu ndio tunaanza kidogo kidogo. Mola tuongoze inshallah. Wallahi inafurahisha lakini inahuzunisha wakati mwingine, sivyo? Huu ndio ule Uislamu original tunaosoma sasa. Ule wa wale jamaa kule, salaf na saleh. Sasa tukisema bwana salaf saleh ni vipi, tunajifananisha na wao. Sasa si ni kweli tunawafuata ilivyo au majina tu tunajipamba nayo? Haya. Qalu na'am. Fabaka Umar. Sayyidina Umar alifanyaje? Alilia hatta ballalat dumu'uhu lihiyatahu, machozi akaroanisha ndevu zake. Thumma amada ila 1000 dinarin, akaelekea kuchukua 1000 dinar. Faja'alaha fi surra, akaweka katika mifuko ile ya kumashi vitambaa, sawa. Waqala, akasema iqra'u alayhi salama minni, mfikishieni salam na mumpe hii. Waqulu lahu, namseme ba'atha ilayka amirul mu'minina bihadha almali litasta'ina bihi ala qada'i hajatika, Amekupa hii kusaidie kumaliza matatizo yako na nini, mwambie hivyo. Basi ugeni ule anasema ja alwafdu, ule ugeni ukatoka kule Madina ukaenda kule Syria aliyopo Said ibn Amr bisurra, na ule mfuko wakamkabidhi. Fanadhara ilaiha, akatizama ule mfuko, faidha hiya dananiru, akaona kuna nini? Kuna pesa. Fajala yubaiduha, akawa akazirusha mbali, yubaiduha anhu, anazitenga mbali. Wa huwa yaqul inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anazitupa, sema jamani, msiba umeshuka, inna lillahi. Hivi jamani, uletewe hela mfuko, maana tunasema dinari ni zile za dhahabu 1000, mamilioni ya pesa, uyatupe useme inna lillahi wa inna ilaihi. Kweli yupo huyo shekhe anaweza kutokea hapa akasema haya maneno? Sawa? Hamna. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze uchapu. Ehe. Anasema kaannama nazalat bihi nazila, kana kwamba imeteremka balaa, au halla bisahatihi khatabun, au imeteremka katika uwanja wa nyumbani kwake pale janga, jambo zito. Fahabbat zawjatuhu, mke wake alikuwa labda jikoni huko, akanyanyuka madhuura, akiwa na hofu. Waqalat, akasema ma sha'anuka ya Said, una jambo gani ewe Said? Amata amirul mu'minin, amirul mu'minin amefariki? Qala bal a'zam min dhalika, msiba ni mkubwa zaidi hata amir kufariki. Salieni Mtume Muhammad, msiba ni mkubwa. Qalat, mke wake akasema yule mama, ausiba almuslimuna fi waq'a, Waislamu je wamepatwa majanga huko katika vita fulani fulani, wameingia kwenye matatizo? Qala bal a'zam min dhalik, msiba ni mkubwa zaidi ya hivyo unavyofikiria. Yeye yule mama ajui mambo ya hela. Qalat, yule mama akasema wama a'zam min dhalik, kitu gani hicho kikubwa kushinda haya yote? Qala, akasema dakhalat alayya dunya litufsida akhirati, imeingia nyumbani kwangu dunia kwa ajili ya kuja kuharibu akhira yangu. Innama amwalukum wa auladukum fitna, Qur'ani inasema hivyo, sivyo ndivyo? Imeingia fitna katika nyumba yangu. Wahalat alfitnatu fi baiti, imefika na imekaa fitna katika nyumba yangu. Qalat, yule mama akasema takhallas minha, yani itrudha, ifukuze, yani iondoe, jiepushe nayo. Wa hiya la tadri min amri dananir shay'a, mama yule hajui kama ni mambo ya mshiko hajui kama ni pesa. Qala, akasema awatuininani ala dhalika, je, uko tayari kunisaidia katika hilo? Qalat, yule mama akasema naam, ndio. Fa akhadha dananira, akachukua zile pesa, fajaalaha fi surarin, akaweka katika vifuko vifuko vingi. Thumma wazaaha ala fuqarai almuslimin, akachukua zile pesa zote akazigawa kwa mafukara wa Kiislamu. Haya, unasemaje? Wasi tunaingia na hela kwenye mifuko yetu kwenye misikiti. Sheikh Zaid anaweza kusimama hapo sema, mtu ana laki anatoa 500. Ndio uone kwa nini sisi hatuendi mbele. Yaani mtu ana laki haina kazi yoyote kwa kweli, ile jukumu la msingi labda la mgonjwa, ana hela ipo kabisa wallahi lazim, lakini atatoa buku, si ndio hivyo Kiswahili hicho? Buku. Alafu anaweza kutoka hapo akamaliza 30,000 40,000 labda katika vitu fulani fulani tu, labda za kula kula na nini na nini sasa, lakini kashindwa kutoa 50,000 katika ile laki, kuigawa tu 50,000 kwa sababu ya mimi kujitangulizia akhira. Tazameni wenzetu, kwa nini walifanikiwa? Siratal ladhina an'amta alayhim. Sisi tunaomba dua kwenye swala kwamba Mola tuongoze katika njia ya wale walioneemeshwa. Ndio hawa walineemeshwa kwa sababu walikuwa wako tayari wao wakose Uislamu uende mbele. Sawa? Yani mtu kujitoa tu kwamba jamani, mimi hapa labda umeme ukikatika kama hivi hatuna kitu kifaa cha kuleta umeme, mimi kesho nanunua generator naweka hapa mpaka watu waanze 100, 200. Lakini ni jambo la mtu mmoja tu, labda kutoa milioni 1, 2, 3 akanunua generator, jambo lilikuwa lifanyeje? Kitu cha kawaida. Yani Waislamu mambo yetu mpaka tusukumwe sukumwe. Akhera unaenda mwenyewe, lakini bado unasukumwa tu. Na hutaki kwenda bado. Harakati nyingi zinaanzishwa, yote ni kwa ajili yetu sisi Wenyewe. Watoto wetu wenyewe ndio hawa watu wapeleke madrasa. Unategemea waladin salih yuko hapo kukuombea dua wewe? Wewe fanya mwenyewe kwanza hivi sasa. Tumeelewana? Twende haraka haraka na tunamaliza kwa sababu bado tuna nusu saa, naam, muda wetu tunao. Anasema tumefika wapi? Unaangalia?
لم يمض على ذلك طويل.
Aha, lam yamdi ala dhalika tawil waqt, haikupita muda mrefu, hatta ata Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu diyar ash-Sham yatafaqadu ahwalaha. Tazameni, pigeni mstari hapo. Saidna Umar haikupita muda mrefu akawa anakwenda anazunguka kutizama hali za Waislamu katika miji huko. Ndio kiongozi anataka hivyo. Lazima uwe unatoka kwenda kugagua hali za wapi? Za watu katika sehemu mbalimbali. Vipi nyinyi hapa Uislamu unaendaje hapa? Vipi hali zenu? Yatafaqadu ahwalaha. Sawa. Falamma nazala bihimsa, alipofika katika mji wa Himsa, wakanat tud'a al-Kuwaifa kwa tasghir Iraki huko, kwa inaitwa hivyo Kufa, huwa tasghiru likufa wa tashbihu lilhimsa, ilikuwa ikifanana sana na Syria biha likathrati shakwa ahliha, kwa ule wingi wa kushtaki mashtaka mengi ya watu wao, min umalihim, kutokana na wale mashekhe zao viongozi wao, wa ulatihim, na watawala wao, kama kana yafalu ahlu Kufa, kama walivyokuwa wanafanya watu wa Kufa. Falama nazala biha laqiyahu ahluha lisalam. Falamma nazala biha, alipofika katika mji ule, laqiyahu ahluha lisalami alayhi faqala kaifa wajadtum amirakum. Alipofika pale akakutana taarifa na habari zinazohusu mji ule, akawaeleza vipi hali ya amiri wenu, kiongozi wenu mnamuonaje hapa? Fashakauhu ilaihi, wakamshtakia. Wadhakaru arba min afalihi. Jamani, hapa tunajifunza kitu kikubwa. Tumemsoma Said ibn Amr na uchamungu wake wote huu, lakini Saidna Umar alipofika kule Himsa, sawa sawa, akawaambia jamani, mnaonaje hali ya kiongozi wenu? Inshallah. Yaani kiongozi wa juu anaenda kuwauliza raia. Na someni kitu raia wale kawaida. Jamani, vipi huyu kiongozi tumemleta, mnamuonaje, anaongoza vipi?
Mama mchungaji Rose,
Wanaongozwa wa nani? Wanaulizwa wa nani? Raia waumini ndio wanaulizwa huyu kiongozi wenu vipi huyo?
tunasema hatuboi, Shinyanga ni ya moto. Karibu uweze kuburudika, lakini kupata elimu kutoka kwa mama yetu Rose Shaboka ndani ya ukumbi wa CCM mkoa wa Shinyanga.
Tuko vipi kiongozi wenu? Wakamshtakia mambo manne na uchamungu wake wote, lakini bado watu hawakukosa mashtaka. Hawa ndio binadamu, hawa ndio wakamshtakia mambo manne katika vitendo vyake. Kullu wahidi minha a'dham min al-akhar, kila moja kubwa kuliko lingine. Qala Umar, Umar akasema fajama'at bainahu wa bainahum, akasema nikawakusanya kwamba njooni wote, kati ya yule kiongozi na nani na raia. Unaona Uislamu walivyokuwa wanamaliza matatizo ya watu eh? Sawa, kusanya haya, Said kaa hapo na waumini wanatangaziwa wa mji wote, kaeni hapo, maswali live. Oya, vipi bwana, tumekupa kuna waumini wako wanakushtaki kwa hili, hem sema hii. Lazima hata kama ni kiongozi, kama kuna utaratibu sila utajipanga, hautakuwa una upuuzi mwingi, utakuwa mtu wa hivi. Akasema wadautu Allah, na nikamuomba Allah alla yukhayiba dhanni fihi, yani dhana yangu isiende kombo. Faqad kuntu adhima thiqati bihi, nilikuwa ni mwenye kumwamini sana Said ibn Amr. Falamma asbahu indi, walipokuwa kwangu, falamma asbahu indi hum wa amiruhum, wao na amiri wao walipokuwa wamefika kwangu, qultu, nikasema ma tashkuna min amirikum, nyie raia mnasemaje kuhusu shekhe wenu huyo tuliokuleteni hapa? Qalu, wakatoa mashtaka wakasema, la yakhruju ilaina hatta yataala an-naharu, huyu bwana ana matatizo yake bwana, haji kwetu mpaka mchana, mpaka labda saa 4 saa 5 hivi ndio tunamuona. Yaani wenyewe walikuwa wanataka asubuhi tu wawe naye. Ndio mashtaka hayo.
Fasakata qalilan. Anasema qalu, ndio hapo. Faqultu wama taqulu fi dhalika ya Said. Said, umesikia shtaka la waumini wako? Naam, nimesikia. Unasemaje katika hilo? Yani live live, yani hapa hamna sijui kuongea, sijui kwenye kiojani huko, hivi tunaenda live hapa. Tumalize matatizo. Fasakata qalila, akanyamaza kidogo, thumma qala, kisha akasema wallahi inni kuntu akrahu, mimi nilikuwa sipendi, nachukia an aqula dhalika, kusema jambo hilo. Kwa nini nafanya hivyo? Ama wa innahu la budda min, kwa hakika hakuna namna isipokuwa niliseme. Fa innahu laysa li ahli khadim, katika familia yangu mimi sina mfanyakazi. Shekhe huyo hana nani? Sasa hapa sasa fa aqumu fi kulli sabahin, kila baada alfajiri nasimama mwenyewe. Faajinu lahum ajinahum, ninakanda ngano. Shekhe huyo anakanda nini? Ngano, anatengeneza ngano. Thumma atarayathu qalila, kisha na iacha kidogo, hata yakhtamira, mpaka iumke. Thumma akhbuzu lahum, kisha nawakandia maandazi au mkate au chapati. Thumma atawadhau wa akhruju linnas. Sasa nikishamaliza hapo, nishaandaa familia yangu chakula, ninatoka naenda kwa watu. Shekhe fanya hivyo. Karogwa yule mama, wallahi yule mama kammaliza yule shekhe. Jamani, mtakuwa na kiongozi wa hivi? Anapikishwa mle ndani mwake, anapikishwa deki. Yote haya kwa nini tunasema hatusomi dini yetu wala hatusomi wema walio. Huyu ni kiongozi Iraki huko wa Kiislam, shekhe anafanya kazi nyumbani kwake. Wewe unaona aibu hata kufyagia, kumsaidia mkeo pale kufyagia nyumbani. Okay. Uta hapa la haula, shekhe unafagia, naona shekhe eh? Lakini kwani mtume alikuwa anafanyaje? Sasa alikuwa anasaidia familia yake. Anapika mtume, anasaidia wake zake kazi za nyumbani pale. Ndio hivyo, kwanza inaondosha kibri. Inaondosha nini? Kibri. Hili jamani nilikuwa msitaki kulisema, hiyo ndio ilikuwa linanichelewesha mimi kuwatokea hawa. Qala Umar faqultu lahum, nikasema wama tashkuna minhu aidha, mnashtakia tena lingine lipi? Qalu, wakasema innahu la yujibu ahada billaili, huyu jamaa usiku hata ukimwita haitiki. Ukienda usiku kumwita afanyeje? Haitiki. Qultu, Sayyidina Umar akasema wama taqulu fi dhalika ya Said, na hilo wanasema uitiki. Qala, akasema inni wallahi kuntu akrahu. Nadhani niko hapo sijaruka eh? Naenda haraka haraka ili tumalize hichi kisa tusikiache njiani. Anasema inni wallahi kuntu akrahu, mimi nilikuwa sipendi an u'lina hadha aidha, kulitangaza hili. Fa ana qad ja'altu an-nahara lahum, mimi nimejalia mchana ni kwa ajili ya kuwatumikia waumini wangu, wallailu lillahi azza wa jalla, na usiku ni kwa ajili ya Allah tu, sishughuliki na mtu mwingine. Usiku yeye ni kwa ajili ya Allah tu, mambo yao yameisha mchana, ndio kazi hiyo, mimi siwajibu kwa ajili ya hivyo. Sawa. Qultu, nikasema wama tashkuna minhu aidha, nyie raia mnashtaki tena lipi lingine? Qalu, akasema innahu la yakhruju ilaina yauma fi shahr, yani katika mwezi mzima kuna siku moja huwa hatoki, yuko zake nyumbani tu. Sasa hatumuelewi huyu jamaa. Unajua kwa nini jamani? Hamna uongozi usiokuwa na maneno maneno, hata uwe mwema kiasi yani. Hizo ni changamoto za kiuongozi, lazima ujue tu yatakuja tu. Sasa hivi hizi ni sababu za kushtaki kweli? Sawa. Asema qultu wama hadha ya Said, na hichi kitu gani eh? Qala, akasema laisa li khadim, kama nilivyokuambia mimi sina mfanyakazi ya amira almu'minina, walaisa indi thiyabu, na mimi sina nguo ghaira alladhi alayhi, isipokuwa hii nimeona nimeivaa. Fa ana aghsiluha fi shahri marratan, katika mwezi mimi naifua mara moja, wa antadhiruha hatta tajifa, na naisubiri mpaka ikauke. Ndio maana sitoki na kaza zangu ndani, ikauka wewe nyumbani yenu. Jamani, huyu tunamzungumza ni swahaba. Tunamzungumza ni nani? Jamani, huyu sahaba na alikuwa ni mtawala, mapesa nje, lakini alitosheka na nguo yake. Haya, Sheikh Zuba hapo una kanzu ngapi wewe?
Tuna mabegi, kuna kanzu ukivaa labda utakuja kuivaa labda baada ya miezi miwili, maana una kanzu nyingi sana mpaka uje kuirudia ile uliivaa. Tizameni wenzetu. Ndio maana unaona Uislamu si tukaupata huko safi, tunaanza sasa kuuchafua sasa kwa kuingiza matamaa ya nafsi zetu. Akasema hilo, thumma akhruju ilayhim fi akhiri nahari, na watokea mwisho mwisho kabisa wa mchana. Thumma qultu wa ma tashkuna minhu aidha, kitu gani kingine mnashtakia nye? Qalu, akasema tusibuhu min hini ila akhar ghashya, huwa anadondoka, huwa kuna nyakati tumekaa naye tunamuona tu anadondoka kama kifafa, anapoteza fahamu. Fayaghibu amman fi majlisi, yani anakuwa hatambui lolote katika waliokaa naye pale, amepoteza fahamu. Sasa hatujui kitu gani. Faqultu, akasema wama hadha ya Said, na hichi ni kitu gani ewe Said? Faqala, ndo akatoa historia ya nyuma kuna anasema shahidtu masra Khubayb, mimi nilishuhudia kifo cha Khubayb ibn Adi, wa ana mushrikun, zama hizo mimi ni kijana bado sijabaligh, bado ni mushrik. Wa raaitu Quraisha, nikawaona Makuraish, tuqatti'u jasadahu, wakikata mwili wake, wa hiya taqulu lahu, naye akiwa anasema, wa hiya taqulu lahu atuhibbu, wanasema kumwambia atuhibbu an yakuna Muhammadu makanak, wanamkatakata afu wanamwambia hivi, unapenda Muhammad awe nafasi yako hii? Naye akajibu kama tulivyosema kule, fayaqulu wallahi ma uhibbu an akuna amina fi ahli wa waladi wa anna Muhammada tashukuhu shauka. Nikiwa nikiasikiliza maneno haya, nikiwafikiria, wa inni wallahi, na mimi namwapa Mwenyezi Mungu, ma dhakartu dhalika al-yawm, yani ninapoikumbuka siku hiyo, wa kaifa anni taraktu nusratahu, vipi mimi niliacha kumsaidia, illa dhanantu anna Allah la yaghfiru li, nafikiria kwamba kumbe Mungu hatanisamehe. Lakini kumbe Mungu anamsamehe kwa sababu alikuwa kwanza ni mshirikina, afu bado ni kijana. Lakini ile picha ikimwijia anafikiri kwamba Mola hatafanyaje, hatamsamehe. Kwa nini hakumsaidia? Hiyo hali ikija anaanguka, anapoteza fahamu. Sasa ushawahi kukumbuka zile nyakati ushaacha swala ukajua nitaenda kule hapo kaanguka. Ha? Mtihani. Wa asabatni tilka ghashia, napatwa na hiyo kupoteza fahamu. Inda dhalika qala Umar, zama hizo akasema Umar, alhamdulillahi alladhi lam yukhayyib dhanni bihi, Mola hakupoteza dhana yangu kwake. Thumma ba'atha lahu bi 1000 dinar, kisha nikampelekea dinari 1000, litastaina biha ala hajatihi, ili ipate kumsaidia katika shida zake. Falamma ra'atha, pindi alipoziona pesa zile zaujatuhu, mke wake, qalat lahu, alisema alhamdulillahi alladhi aghnana an khidmatika ishtar lana mauna wastajir lana khadima. Mkewe akashukuru akasema, ah, tumepata pesa bana, sasa hapa ewa tununulie mfanyakazi, tununulie chakula cha mwezi mzima ndani tule. Said akamwambia, wa hal laki fima huwa khairu min dhalika, je, nisikwambie jambo lilokuwa la khairi zaidi ya hilo? Yule mama akasema, wa ma dhak, ni jambo gani hilo? Qala, akasema nadfa'uha ila man ya'tina biha, tuzipeleke pesa hizi kwa yule ambaye alotuletea, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu ahwaju ma nakunu ilayha, na sisi tutakuwa tuna shida siku ambayo tutamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala, tuzitoe pesa hizi. Mara ngapi pesa zimekuja anapeleka? Mara ya pili hiyo. Qala nuqridu Allah qaradan hasana, qalat na'am wajuzita khaira. Na mke mwenyewe alipata alhamdulillah, ingekuwa ndo wake zetu asijui ingekuwaje hapa. Anasema alhamdulillah bwana, fanya hivyo jambo zuri, akaungwa mkono na mkewe. Fama ghadara majlisahu, hakutoka katika ile sehemu yake alladhi huwa fi, alikuwa amekaa, hata jala dananira, akaziweka zile pesa fi surari, katika ile mifuko. Waqala liwahidin min ahlihi, akamwambia mmoja katika familia yake, intaliq biha ila armala fulani, nenda kwa mjane fulani kampelekee, wa ila aitami fulani, kwa mayatima fulani, wa ila masakini ali fulani, maskini wa familia fulani, wa ila muwizi, na watu wenye shida ali fulani wa familia fulani. Zile enda zikasambaa, zikapeleka zikapeleka zikapeleka. Ndiyo maisha maswahaba walikuwa wakijali na viongozi wakijali watu wao. Radiyallahu an Sa'id ibn Amir al-Jumahi, faqad kana min alladhina yuthiruna ala anfusihim walau kanat bihim khasasa. Kwa kweli walikuwa ni katika watu ambao wanapenda kuwatanguliza wenzao japo wenyewe wana shida. Sisi hatuko tayari hivyo. Kwa kweli ndio hapa amemaliza kisa chetu Sa'id ibn Amri Aljumahi. Tuna dakika 8 zimebaki, 7 za kuuliza maswali. Tumejifunza kitu katika historia yetu hii. Kuna vitu vingi tutakuwa tumepata bahati ya kuviona. Naam, tuulize maswali. Naam, ulize. Unaomba ruhusa. Kuna swali jamani? Katika tarehe yetu ya sahaba huyu, katika leo tuliojifunza, kuna jambo mtu anataka kujua kuuliza? Hamna. Basi sahaba bwana ametukaa sana huyu.
Alikuwa anatoka huyo.
Allahu akbar. Kwa kweli haya ndio maisha ya salafu na saleh. Tunaposema salafu na saleh ni watangulizi wetu wema waliotangulia, ndio hawa maswahaba, na haya ndio maisha yao. Ni sisi tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik ya kuweza kuchukua hata kama sio yote, lakini baadhi ya mambo tuwe nayo kama walikuwa nayo wasahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amen.
Kwa kweli Uislamu original ndio huo wa wale. Tumeelewana jamani? Lakini katika kisomo tarehe yetu tumesoma sahaba huyu Said, ni kwamba uongozi wowote haukose changamoto. Sawa? Lakini pia katika masomo yetu tumejifunza kwamba yani mahaba ya kumpenda mtume namna gani huwa yanaathiri. Yaani mtu ana mapenzi makubwa, anakatakatwa viungo vyake, lakini hajali yeye kwa sababu anampenda Mungu na nani? Sasa wewe unakuwa bakhili vipi katika jambo la Mtume Muhammad linapotokea? Kwa nini usijitoe mzima mzima katika jambo hilo, ukaonesha mahaba yako kwamba na mimi nimejitoa kwa ajili ya Mungu na mtume wangu? Kwa hiyo Waislamu tunaposoma vitu kama hivi, kwa kweli tushike, na tumeona tulizilete darsa kama hizi, tujaribu waleo kuziamsha nafsi zetu, tujikague na sisi tulivyo, tunaenda vipi. Akhera ndio hiyo, haiko mbali nasi. Sawa sawa. Kwa tujipambe pambe na maisha waliokuwa wakiishi masahaba radhiallahu anhum ajma'in. Inshallah. Naam. Ndio.
Maswali.
Karibu.
Tunaona maisha ya maswahaba namna yalivyokuwa,
Ndio.
na hao walikuwa viongozi.
Ndio.
Sasa kuna ghafla hizi tunazozifanya labda za harusi za nini, unaona kwa mashehe anaenda masinia makubwa makubwa, mawutu, na mashehe wanakataa watu wasisogee pale. Sasa vipi hapa inakuwaje shehe?
Sasa masahani makubwa makubwa ya wali yanaenda kwa mashekhe. Anzilu nasa manazilahum. Mtume anasema kila watu wawekwe katika daraja zao. Kila watu wawekwe kwenye, yani Uislamu hujaacha kitu.
Daraja za
Kila kitu kimepangwa utaratibu. Ule ndio utaratibu wa Mtume kwamba kila watu wakae katika, wapewe haki zao na daraja zao. Kwa hiyo zile nadhani utaratibu katika kufanya taadhim na kuadhimisha mashehe, na jambo linaruhusiwa katika Uislamu. Naam, swali lingine? Ndio. Lakini wale wasikose, wapate japo hatakuwa tofauti, kwa sababu la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun.
Sheikh, salamu alaykum.
Kuna swali eh? Haya mzee kwa hapo.
Bado niko hapo tu. Mtume wakati wake alikuwa anakula peke yake au alikuwa anakula wote na wengine?
Sallallahu alaihi wasallam. Qurani imesema antaakulu jami'an au ashtata katika surati Nur, kwamba tumeruhusiwa sisi kula pamoja au kula mmoja mmoja. Tumepewa ruksa hiyo.
Lakini Mtume hakula peke yake.
Mtume kuna wakati alikuwa anakula pamoja na watu, kuna wakati alikuwa anakula peke yake, kama Qur'an ilivyosema antaakulu jami'an au ashtata, mnaweza kula kwa pamoja au mbalimbali. Mtume alikuwa na sahani la kunyanyua watu wanne, wanaume walioshiba, sahani masahani yake alikuwa. Kwa hiyo mnaweza kukaa watu wa msikiti mzima huu tulio humu, sahani labda mbili tu na mkaacha, yani makubwa. Alikuwa na masahani ya namna hiyo. Kwa hiyo kuna kipindi mnaweza kukala jamaa kwa pamoja au ukala mmoja mmoja, lakini kwa sababu ya hii na inshallah, kwa kweli katika dunia tulionayo pia ni vizuri kula pamoja pia kwa kujiepusha na mengi. Sawa sawa jamani. Kuna baadhi ya mikoa kama vile Kigoma, mashehe hawali tofauti tofauti. Wanasema wewe tuwekee wote tu hapa tule wote. Hii ya moja moja hii tutakuja kuona umu, kuna vitu vingi tutajifunza inshallah. Mungu atupe subira na kuendelea kusikiliza darasa hili. Kwa hiyo Uislamu unaruhusu kula pamoja au kula mmoja mmoja. Naam.
Na mimi nilikuwa nataka kuuliza kuhusiana na darasa la jana.
Sahaba Anas bin Malik radhiallahu anhu.
Naam, radhiallahu ta'ala anhu.
Jana tumejifunza kwamba yeye aliomba azikwe na fimbo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na azikwe na kanzu kama sijakosea.
Apate tabaruk.
Lakini mimi nataka kuuliza, vipi mtu ambaye kwamba akatoa na yeye usia kwa jambo ambalo ni la kheri, yaani mathalan kuna baadhi ya salatu ala nabi ambazo huwa anazipenda kuzitumia kila wakati, akaamua aziandike, akaweka kama kumbukumbu kwamba siku nikifa naomba nizikwe na hii. Vipi jua hili?
Unaweza kupewa labda mfano kilemba na shekhe wako ukahusia kwamba hizi nizikwe nacho, sio tatizo. Sawa. Kuna baadhi ya maelezo tutakuja kuyazungumza hapa hapa tutakuja kuyasema, yamo humu kwenye vitabu tunavyosoma katika hayo masomo, swali lako hili. Kuandika baadhi ya aya kwamba hizi nizikwe nazo kwa lengo la kutabaruku. Wapo baadhi ya wanachuoni wameruhusu na kuna wengine wamesema hapana. Kwa hiyo ni jambo tunasema kwa kuwa lina ikhtilaf, linaruhusiwa katika upande wa watu walio ruhusu, hata baadhi ya kuandika baadhi ya sura kwenye sanda ile. Yapo maelezo kama haya. Naam, nadhani muda wetu jamani umekwisha. Inshallah kesho tuna sahaba gani tunamsoma? Tufaili. Inshallah. Sahaba huyo ni muhimu sana. Kuna watu wanasema kwamba mtume sio nuru. Kesho tutakuja kuona kwa mtume ni nuru sio nuru kupitia sahaba huyo. Sawa sawa? Ni sahaba, kuna vitu vikubwa sana tutajifunza kwake, na Mwenyezi Mungu atubarikie kwa masahaba wote tunaosoma. Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka. Tufanyeni Fatiha.
Na shehe, samahani kidogo na swali lingine.
Na muda umeisha Sheikh.
Naam.
Inshallah kesho liweke hilo la kesho.
Haya.
Pigie Fatiha mzee Daroshi.
Bismillahirrahmanirrahim.